Chezea nini bwana? Sasa mimi Mungu wangu ananipenda mimi. Haleluya. Sema Mungu anampenda Pastor Katembo. Aha. Mimi baba yake Oscar ni mwanafunzi wangu wa chuo cha Biblia. Mchungaji.
Ninaomba maharusi wangu tusogee pale tupate kukaa kwenye viti ili niweze kuleta neno la Mungu. Weza mkakaa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Hiyo amina ndogo. Amen. Kama alivyokuwa anasema Profesa Bonaventure, upande huu wa bwana harusi, ninaomba nisikie amina yenu tu kabla sijasema na hawa. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Mpendwa mchungaji wangu Profesa Bonaventure Katembo, mchungaji kiongozi wa kanisa hili, pamoja na mwangalizi baba yetu Mdoligo, wachungaji wenzangu mlioko hapa wote, itifaki imezingatiwa na wasalimu katika jina la Yesu. Ni heshima tena siku hii ya leo kusimama na kuwa msajili wa ndoa ya mchungaji Oscar. Kwangu mimi nasema ni heshima kwa Mungu, na ninakushukuru tena Daktari Bonaventure kwa kunipa nafasi ya kuzungumza tena katika madhabahu hii. Wakati ule nilikuja nikasema hii ni kuonyesha tu mataifa mangapi imefikia kwa umisheni na tunayaombea. Bwana asifiwe. Na wakati ule nimekuja nilizungumza mambo yanayosababisha ndoa nyingi kufa, si ndio eh? Na tafiti zinasema kila mwezi hapa Dar es Salaam ndoa 300 zinavunjwa, na kila mwezi ndoa 2000 zinavunjika Tanzania. Sasa unaweza tu ukamwangalia mwenzako aliyeko kwenye ndoa ukamwambia ile matatizo inaendelea kwenye familia yako itakuacha salama. Lakini leo nimekuletea dawa, sema amen. Bahati mbaya wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Leo nimekuletea nini? Dawa. Na leo nataka nizungumze sababu moja tu ya migogoro katika ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nitachukua mfano wa kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kabla sijaendelea kuzungumza, naomba nijitambulishe. Alizungumza tu mchungaji kwamba mimi ni nani. Naitwa Mchungaji Rocky. Kwa wale wanaotoka kusini, hili jina sio geni. Baba yake Oscar, kaka yake Oscar. Nimekuwa na Mumbwe kwa miaka mingi kabla ya kuhamia Dar es Salaam kule Kigamboni. Kama alivyosema mchungaji, kijana Oscar ni kijana wetu tangu kule na Mumbwe, na hatimaye akahamia huku Dar es Salaam, amechunga huko na hatimaye amekuja kusaidiana na mchungaji Bonaventure hapa Deliverance Mission Center. Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijakosea kwenye hati mle imeandika vizuri DMC. Kwa hiyo niko hapa tena kwa kazi hii. Ninao muda mfupi wa kuzungumza. Nimesema nataka kuleta jambo moja tu kubwa linalosababisha migogoro mingi ya ndoa au ndoa nyingi kuvunjika, ambalo hilo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho. Ukisoma hapo utaona. Wacha nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru, asante kwa ajili ya fursa hii ambayo umenipa ili ninene tena na kanisa lako saa hii. Katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako, naomba unitumie kama chombo. Amen. Sitasoma maandiko hayo, ila maandiko haya yanazungumza kisa cha Adam na Hawa, viumbe wawili wa kwanza walioumbwa na Mungu wakawekwa kwenye bustani ya Eden. Hichi kisa kinaeleza namna ambavyo walimuacha Mungu wakasikiza sauti ya shetani, na matokeo yake Mungu akawaondoa katika bustani ya Eden na akawapa malaana ya kutosha, ambayo ndiyo sababu wakati mwingine mpaka leo tunaishi katika maisha magumu. Hichi ndicho kisa kitanipa kujenga hoja yangu ya kuzungumza na Oscar na mke wako na ndoa zingine zilizoko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia ndoa ni nini? Tunamaanisha ni makubaliano ya hadharani kati ya mwanaume mwenye jinsia ya kiume na mwanamke mwenye jinsia nini? Ya kike. Maana tukizungumza namna hiyo mnanielewa.
Kule kwetu Kigamboni sitaki kusema sana, lakini ni hivyo. Kule kwetu tuko baharini sisi, unakuta wanaume kwa wanaume wameoana. Kama hujawahi kuona sisi kule wapo wanakaa nyumba moja, halafu unakuta wanawake kwa wanawake wameoana. Na kuna wakati mke wa mke aliokoka akaja kanisani, halafu mume wa mke alimuondoa. Sijui hapo tunaelewana ninachosema. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, halafu hayo makubaliano yanafanyika hadharani. Bwana asifiwe sana. Sio uchochoroni, sio huko kwenye miti. Hiyo ndiyo maana ya kwanza ya ndoa. Maana ya pili ya ndoa ni agano la kudumu na linapaswa kulindwa kwa gharama yoyote. Ni agano la kudumu linalopaswa kulindwa kwa gharama yoyote, na ndiyo tunasema hakuna mtu anaweza kuivunja ndoa, maana Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa tunazungumza leo, mzee Bonaventure amewaita mmeingia, alikuwa anasema tu, lakini ikishafika mmefungishwa ndoa hapa, atakuwa na mipaka sasa ya kuongea na Oscar kama mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wazazi wa Oscar watakuwa na mipaka sasa ya kuzungumza na Oscar kama mtoto. Ukoo wa Mandai pia mtakuwa na mipaka wa kuzungumza na binti yenu kama mtoto, kwa sababu anaenda kutengeneza sasa, anaenda kutengeneza umoja wa watu wawili wanaokwenda kukaa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu anachukia kuachana. Na katika falsafa ya ndoa hakuna kinachoweza kututenganisha. Tunasema kwenye ndoa upate mtoto usipate mtoto, ndoa haivunjiki. Bwana asifiwe sana. Haivunjiki. Hakuna ndoa. Ndoa tunapounganisha hapa sisi hatuoni watoto. Tutakapowaombea tunasema Mungu awape baraka za watoto. Lakini kwenye Biblia kuna watu ambao walioana na matokeo akakaa miaka mpaka 100 hawajapata watoto na hawakuwahi kumkosea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndoa haina kuachana eti kwa sababu tumekosa watoto. Sasa hivi iko shida, wapendwa wengi wanaoa, halafu inapotokea wenzi wao hawapati watoto, wanajaribiwa, wanaacha, kama ilivyokuwa kwa Sara kumshawishi Ibrahimu. Hili jambo kwenye ndoa yetu ya Kikristo halina nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Halina nafasi. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kule kwetu ninakochunga Kigamboni, baba mmoja alikuwa na mke amekaa miaka mingi hazai, ni mzee wetu wa kanisa pia, kama miaka 15 hakuna kupata mtoto. Baadaye akamwambia yule mkewe, sasa sikutaki wewe, ondoka. Maana akienda kupimwa anaambiwa wewe uko sawa, mkewe ana shida. Kwa hiyo akatafuta mke mwingine huko nje, akaanza mahusiano. Mungu fundi bwana. Siku anapeana mimba na yule kahaba wa nje huko, siku hii akapeana mimba na mke wa ndani. Yaani ni kama alitegesha tu, uaminifu uliposhindikana akataka kusema mimi huyu mke sikukosea kukupa, ila nilitaka kukupima. Wakati anajifungua mtoto leo anajifungua kahaba, kesho anajifungua mke wake. Halafu cha ajabu sasa, la kahaba halina identification ya baba, hili la huku kwa mama, yeah. Nakwambia ni copyright, nikianza kutembea namna hii namna hii, yaani unashangaa. Kwa hiyo ndoa haiachanishwi kwa sababu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ukumbuke, ndoa yoyote ikiwa bora, hapa kanisa litakuwa bora. Ukiona ndoa leo makanisa yako wiki hayako vizuri, ni kwa sababu ndoa nyingi ni mbovu. Watu wanashughulikia. Ukiona kanisa linayumba, ndoa nyingi leo ni mbovu. Ukiona tuna mauaji jamii nyingi leo, kanisa na ndoa nyingi ni mbovu. Ukiona taifa lina wala rushwa, mafisadi, uchumi una nini, ndoa nyingi ni nini? Ni mbovu. Malezi hayakuwa sawa. Mtoto akilelewa kwenye hali nzuri na utakatifu hawezi kuwa mwizi. Bwana atusaidie. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaweza yakaleta shida kwenye ndoa. Kwa hiyo kiini cha familia, kiini cha jamii, kiini cha kanisa, cha taifa ni ndoa bora ambayo Mungu ameiweka. Sasa sababu za matatizo makubwa katika ndoa ziko nyingi, Leo nataka nizungumze sababu moja tu, nayo ni kukosekana kwa uwepo wa Mungu katika ndoa. Hiyo tu. Najua ningeleta upweke, ningeleta mambo kadha wa kadha, lakini sababu inayofanya yote hayo yatokee ni kukosekana kwa uwepo wa Mungu. Sote tunaelewa Adamu na Hawa wakiwa kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema kwamba Mungu alijivunia wao na aliwaweka katika bustani kwa makusudi, na kila jioni walikuwa wanatembelewa. Ni heshima kubwa kutembelewa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ibada ya asubuhi kama mlitembelewa na Mungu, unaona watu wakitembelewaga na Mungu hata machozi yanatoka. Watu wakitembelewa na Mungu hata wanaabudu. Watu wakitembelewa na Mungu hata wanaweza wakatembea wakalala chini, kwa sababu Mungu yuko katikati yao. Lakini kama Mungu hata kuwepo, kuna mambo mabaya huwa yanajitokeza kwenye hizo ndoa. Sasa Biblia inasema katika ndoa hii ya mtumishi wa Mungu Adam na Hawa, kuna wakati ambao Mungu aliondoka kwao. Nyoka aliingia akawalaghai, na alipowalaghai na wao wakatambua vile aliwaambia, wakala, wakaona wako uchi, wakajificha. Mungu anaingia hakuwakuta. Alipokuja anaanza kuwaita, mko wapi? Katika mstari wa 9 kitabu cha Mwanzo, wanaanza kusema tuko huku tumejificha. Sababu ya kujificha ni nini? Anasema mlikula kile niliwaambia msile. Wanaanza kubishana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndoa yoyote inaweza kuingia na migogoro mikubwa kwa sababu uwepo wa Mungu ukikosekana kwenye ndoa. Nazungumza na Oscar ambaye wewe ni mchungaji. Mimi sina mafundisho mengi, nitakufundisha kama baba. Lakini nataka nikwambie, ili mdumu na Girlfrida, kanuni moja ya kwanza ni Mungu kuwa nafasi ya kwanza. Mungu akiwa nafasi ya kwanza, kila jambo litaenda mahali pake. Lakini Mungu akiondoka kwenye uwepo wa ndoa yenu, hakuna kitu mtahitaji. Hivi leo kwa sababu umeomba, una majina, yawezekana tangu umetangaziwa uchumba na Girlfrida, kuna majina unapeana nayo. Dear, sweetie, carpet, singbody, my hot, my hot, my hot, and so so so, ya kutosha. Lakini uwepo wa Mungu ukiondoka, hata kama anang'aa the way tunamuona hapa, sikia utamwambia, kwani uzuri wako unanitisha nini? Uwepo wa Mungu hauko kwenye ndoa sasa hapo. Unaenda wewe anapokuangalia sasa hivi unavyoniangalia Oscar, mimi nilivyo mtoto wakimakua, unafikiri mimi siuziki? Nikitoka tu nje barabara kuna mwingine ananiambia, brother vipi? Niko vizuri. Unanionaje? Wewe unafikiri unipenda, unafikiri ukuaje? Ni hivi unavyoona mpaka unanikubalia. Uwepo wa Mungu ukiondoka, Girlfriend atakwambia hivi, Oscar, unavyoniangalia mimi kuanzia chini mpaka juu, nafikiri nikitoka tu Ruangwa pale center nakosa mtu mwenye gari? Napata. Uwepo wa Mungu ukitokea, ndio hapo majina mabaya yanakujaga. Achana na mimi, sitaki kuyataja, niko kwenye madhabahu takatifu hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwepo wa Mungu ukikosekana kwenye ndoa ni hatari. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna wakati mimi na mke wangu uwepo wa Mungu uliondoka kwenye ndoa yetu. Na ilikuwa kimbembe. Ilikuwa balaa. Nilikuwa namuomba Mungu afe. Namwambia Mungu ikiwezekana chukua. Halafu nikaenda namwambia Mungu, mimi na wewe si unajua tulikotoka. Mimi mtoto wa mganga wa kienyeji, si unajua tulikotoka. Kwenye familia watoto 32 nimeokoka peke yangu, si unajua tulikotoka. Huyu mmoja Mungu asikutishe, beba. Uwepo wa Mungu hauko kwenye ndoa. Ninaenda kanisani kuombea mke wangu afe. Yaani nanena kwa lugha mke afe. Sitaki asikie, maana akisikia anamwambia Bwana chukua huyo, chukua huyo, chukua huyo, chukua huyo, hakitaeleweka. Kwa hiyo niko kaka. Yeye nafikiri naombea kanisa, kumbe nasema Bwana ikiwezekana leo leta mauti, leta mauti, leta mauti, leta mauti, leta mauti. Yaani ndio maombi yangu. Naomba afe. Leta mauti kwa mke wangu. Maana mambo ni mabaya. Uwepo wa Mungu kukosekana kwenye ndoa ni jehanamu ndogo. Ijapo hatujawahi kuiona hiyo jehanamu. Tunaambiwa tu ni mbaya, inafunza, ina moto. Ukipigwa tu moto kidogo wa kwenye jiko la gesi cha. Sasa huwa wanasema ni more than mara 7. Sasa wanasema huko tunaenda.
Lakini nakwambia ndoa ikiwa na vurugu ni shida. Uwepo wa Mungu ukikosekana, unajua vitu gani vinatokea? Mnalaumiana. Ndio unaona sasa Adamu baada ya kujibu swali la Mungu anamwambiaje? Si ni huyu mwanamke ulionipa? Hebu fikiria siku ya kwanza Mungu anampa Adamu neno lile. Anampa ile mke, nini kilitokea? Adamu anasemaje? Ni wewe mwili katika mwili wangu. Yaani Methali na Zaburi zilitungwa siku hiyo. Wale wanaojua kutengeneza mashairi, yani mashairi yalitoka. Jamaa likasema mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Na sasa nalikuwa fundi la kutoa majina, utaitwa mwanamke tu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini baada ya dhoruba nini kinatokea? Si ni huyu mwanamke ulionipa. Yaani lawama inaanza kwenda kwa Mungu. Haya, na yeye mwanamke anasema vipi? Anasema wacha niachane na Adam, maana huyu Adam sasa kwanza mimi ndo nilimletea hilo tunda na hana kitu cha kuniambia. Mimi nalaumu nyoka. Nalaumu nyoka Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukiondoka kwenye ndoa, lawama ni nyingi. Mwenzako akikosea jambo dogo utamlaumu tu. Kwa nini umefanya haya? Kwa nini umefanya haya? Mimi huwa najiuliza, nikifikia tu hata kumwambia mke wangu, mke wangu ni mchungaji pia. Kuna mahali tukishafika yeye ana wiki zake za kuhudumu. Ninapeana wiki, Jumapili hii ni zamu ya mchungaji Rocky, mchungaji kiongozi. Jumapili ijayo ni zamu ya mchungaji Mariam, mchungaji msaidizi, associate pastor wa kwangu. Jumapili nyingine ni zamu ya mwingine, Jumapili nyingine ni zamu nyingine. Sasa kuna mengine hawezi kufanya vizuri. Na anapokuwa hajafanya vizuri, kuna wakati ninamwambia usifanye hivyo, kwa sababu anatumika chini ya cheo cha uchungaji ambaye ni mimi mchungaji kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna wakati ambapo kanisa tuweza tusiwe na shida kule ndani, vitu vikikoroganisha, unajua hali iko mbaya kiasi hicho. Wangapi wakati mwingine mnapitia na nyinyi maeneo hayo? Hebu tunyosha mkono, wewe mwaminifu. Mimi nakuchunga hapa, ni mtunza hazina wa jimbo la Kigamboni, na ukienda kule utakutana na CV za kutosha tu. Lakini nakwambia ukweli. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Ndoa ikikosa uwepo wa Mungu, kulaumiana kunakuwa kwingi, hakuna thamani tena ya mtu. Ndoa ikikosa uwepo wa Mungu, zinaa inaingia kwenye familia hiyo. Zinaa. Ndoa ikikosa uwepo wa Mungu, sio tunaona ukienda sura ya 4 kule mstari wa 19 kitabu cha Mwanzo, hawa walikuwa wameoana mmoja mmoja, lakini wanapokwenda kule mtoto wao aliyozaliwa kwa viuno vyao, mjukuu kule, anachukua wake wengi. Ndio hapo process ya kwanza kuwa na wake wengi ikatokea. Hiyo ndoa imekosa uwepo wa Mungu. Bwana tusaidie. Ndoa ikikosa uwepo wa Mungu, mauaji yanatokea. Katika Mwanzo hiyo hiyo sura ya 4 unaona Kaini anaua nani? Anaua Habili. Ndoa isiyo na uwepo wa Mungu ni balaa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Oscar, nikuombe sana na Girlfrida. Sitaki kuzungumza mengi sana. Ukitaka kujua ndoa inatakiwa iwe salama, kaa kwenye uwepo wa Mungu muda wote. Mmeoana mkiwa na Yesu, na chenye kiliwaunganisha ni uwepo wa Mungu. Dumuni kwenye uwepo huo katika jina la Yesu. Na nyinyi wengine mlioko hapa, kama hauko kwenye uwepo wa Mungu, hautatiisha mke wako, hautatiisha mume wako kwa ukali. Kama mume hajakutana na Mungu, kama mke hajakutana na Mungu, hata utoe macho kama Mkuria, haufanyi chochote. Ataendelea kuwa mkali tu, ataendelea kuwa wahovyo tu, kwa sababu hajakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hivyo kwa sababu baba yangu mimi, huyo mwenye wake wengi, kabla hajaokoka alikuwa akipiga mke mmoja akikosea anapiga wanawake wanne wote. Yaani mmoja akakosea, mzee alikuwa anaongea kama anasema mimi nilikuwa mwanajeshi na baba pia alikuwa mwanajeshi, alistaafu akapata hela za kuoa sana. Anapiga wote kwa kosa la mwanamke mmoja. Tunaona hivi kwa macho. Ukitaka kusema baba na wewe nyamaza. Lakini baba ameokoka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sasa hivi mimi nikisema baba, kuna mmoja mbili, sawa mchungaji, mpaka unashangaa. Ni huyu alikuwa anapiga teke unaruka kama mpira alafu anakanyaga. Amebadilikaje? Uwepo wa Mungu umeingia ndani yake. Na uwepo wa Mungu ulipoingia ndani yake, baba alichofanya, wanawake wote wale aliacha kabisa, akawa peke yake mpaka leo. Amebaki na Yesu.
Maana uganga umeondoka, uchawi umeondoka, sasa ni Yesu na yeye. Ukimkuta muda wote unafanya nini? Nachimba, nachimba, anasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukiondoka katika ndoa, Oscar, mambo mengi, chuki itaingia kwa mke wako. Girlfriend, chuki itaingia kwa mume wako. Lakini pia zinaa. Unajua huwezi kuzini mtu kama mkeo unampenda, si unajua? Unaanzaje mawazo haya yanakuaje? Vile unamuita sweet, sweet ya uongo haiwezi kutokea. Ukiona majina yamebadilika, alikuwa na we, basi ujue kuna kitu kinaanza kutengenezwa huko nje. Lakini jambo lingine haliwezi kutokea, linaweza kutokea ni uchoyo na ubinafsi unaweza kutokea kwenye familia. Jambo lingine linaweza kutokea ni laana kwenye hiyo familia. Lakini familia inaweza ikakutana na mambo mabaya yataanza kuingia kwenye familia yenu. Biblia mahali pengine nafikiri Mithali 18 inazungumzia apataye mke amejipatia nini? Kitu chema, si mnaona? Halafu amepata nini? Kibali. Siku moja nilikuwa nafikiria hilo neno. Hivi mimi kabla sijaoa maana yake nilikuwa sina kibali. Yaani kwa nakaa na waza nasema ili mbona hii Biblia mimi sielewi eneo hili? Kabla sijaoa, maana mimi nimeanza kuchunga kabla sijaoa. Nilikuwa sina kibali. Na kweli nikajigundua nilikuwa sina kibali. Maana wakati huo nilikuwa na struggle kweli, yani msosi wa peke yangu ulikuwa ni shida. Lakini baada ya kuoa tu nikashangaa napata na ziada. Anakula mke wangu na mimi nakula na unabaki. Nikashangaa pesa anatunza. Si mnajua wale mliooa mkiwa mafukara kama mimi eh? Matokeo yanavyokuwa. Yaani unaoa ulikuwa unalala kwenye kipande cha godoro, unashangaa nyumba imejaa mavitanda yote, unashangaa umejenga nyumba nyingine, unashangaa unaenda unaenda, ndivyo inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Oscar nikutie moyo. Unaoa unapata kibali. Amen. Yaani kuanzia leo mambo yanakwenda kubadilika kwenye maisha yako. Unajua nazungumza na kijana ambaye kwa kweli amekaa muda mrefu sana. Miaka 39 sio mchezo unamsubiri mwanamke. Sio mchezo. Nimejaribu mimi kama mchungaji wake kushawishi, oa yule, oa yule, oa yule, oa yule. Miaka yote usikaoa. Ona mpaka taarifa zinakuja wakati unasema hivi mwana huyo towashi. Na mimi naambia jamani, Bwana anajua. Bwana anajua. Yaani una kazi zinakuja nyingi. Naambia mwanangu, oa, oa, oa. Sijui kama mzee Msume na wewe alikuwa hakuulizi ulizi huko kwenu. Si alikuwa maswali yanakuja. Mwenzenu vipi yule? Lakini leo Bwana ametenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikuombe tu Oscar na Girlfriend, jambo hili ni la msingi sana kwenu. Hakikisheni uwepo wa Mungu hauhami kwenye nyumba yenu. Kama mmeoana kwa maombi, endeleeni kudumisha maombi. Njia zitakazowasaidia ili muweze kudumu kwenye uwepo wa Mungu, toba na kuungama. Kila wakati mnapomkosea, mnapokoseana, sameheaneni. Hicho tu. Usianze kusema yaishe. Wanaume wengi tunapenda kusema yaishe. Acha yaishe. Nilikuwa nasema sana bwana, sitaki kumwabudu sana mwanamke. Kwa hiyo nasema yaishe. Yaishe, yaishe. Nikashangaa imehamia kwa mke wangu na yeye. Kwa hiyo nikimkosea nasema yaishe. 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 Usiseme yaishe, omba msamaha, yataishi. Bwana asifiwe. Sio yaishe tu juu kwa juu, tengeneza. Lakini jambo la pili, hakikisha ya kwamba kwenye Ufunuo 2:5 inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, sawa? Lakini jambo la pili, funga na kuomba. Na funga na kuombea ndoa yako kila wakati. Kwenye huduma yetu ya kichungaji Oscar, tunaambiwa cha kwanza ni Mungu, cha pili ni mke, cha tatu ni familia, cha nne ni huduma, yaani uchungaji mtu ulionao. Cha kwanza Mungu, cha pili ndoa. Na ndoa ikiharibika hakuna kanisa linasimama. Unaona mzee Katembo hapa kanisa linaenda vizuri kwa sababu ndoa iko imara. Ikifyatuka ndoa hakuna kanisa. Unalichungaji uliyeshindwa ndoa, na Biblia inakataa katika kitabu cha Timotheo sura Timotheo wa kwanza sura 3 inagoma tu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ombea ndoa yako kila wakati. Unapoamka iombee. Lakini jambo la tatu, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Galatia sura ile ya 5 mstari wa 16, kuna mambo yatakuja magumu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu yatapita tu kirahisi. Bwana asifiwe. Jambo la nne, uwe na maisha ya ibada. Uwe na maisha ya ibada.
Uwe na maisha ya ibada. Kwa wale waliopitia kitabu cha Sunday School cha leo, tulijifunza habari ya kuzaliwa kwa Musa. Si mnakumbuka watu wenzangu? Na tulipojifunza kitabu cha kuzaliwa kwa Musa, tunaona namna ambayo mama yake Musa alivyowekeza mafundisho kwa mwanaye, hata alipoenda kwa Farao hakukengeuka. Wekeza ibada. Wewe kama hauji ibadani Oscar, hata Girlfriend atakaa. Wewe ni mchungaji, ukitaka kufikia kiwango tukuone kwenye mikesha na mkeo atakuja. Usipokuja kwenye mikesha mkeo haji, atalala. Kwa hiyo push ya kwako ni ya muhimu sana. Lakini jambo lingine kwenye hilo, soma neno la Mungu litakuongoza katika kila maeneo. Yapo maeneo mengi, lakini leo nimeongea hilo eneo moja tu. Jitahidi uwepo wa Mungu usiondoke kwenye maisha yako ya ndoa. Funika macho nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo nimelinena saa hii. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na kanisa ambalo wamelisikia kwa habari ya wakati huu. Bariki kila mmoja, msaidie kuweza kuishi maisha ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nakemea roho ya kuondoka kwenye bustani ya Mungu kila wakati. Haina mamlaka juu ya ndoa ya Oscar na wote waliosikia neno hili kwa siku ya leo. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sasa nisogezewe maiki na nikuombe sasa Oscar muamke tena, msogee karibu na hapo madhabahu ili tuendelee na tukio letu. Funua shela uweze kumtambua vizuri na utuambie kama ndiye. Sasa huo ni wakati wako wa kumuona kama ni yeye au amekufungia mbuzi kwenye dunia. Cheki vizuri alafu funua hilo shela uangalie. Ya. Sasa naomba ututhibitishie, wamekubabaisha kama yule Raheli na mwenzake au ni yeye? Ni yeye? Ndiye yeye. Maana jamaa alianza kuchanganyikiwa. Unajua watoto wa Mandai na wafahamu wawili, na mfahamu mwingine yule aliwahi kuabudu kwangu mdogo, na huyu wanafanana fanana. Sasa unaweza ukaambiwa ni yeye, kumbe ni mwingine wameleta. Na uzuri ana wasichana wote wazuri tu, weupe weupe tu, mtawaona baadaye. Bwana asifiwe sana. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa na nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yoyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kwa kumcha Mungu, watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yoyote anaye sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. 1, 2, 3. Kama kuna mwenye pingamizi? Hakuna. Na kwa maana hiyo nyamaza milele. Hukumu ya kutisha wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa. Nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuzuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wowote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali. Oscar, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mlisi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwako pamoja na uhusiano wa marafiki, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa, kwa ajili yako ataishi. Oscar, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu, kumtunza katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowaunganisha?
Kama unakubali sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Pigie Yesu makofi. Anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako ikawe mziki mtamu, juhudi na iwe utajiri wake mkuu, midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Girlfrida, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Karibu usome huo ukiri, na baada ya hapo Girlfrida naye atasoma huo ukiri.
Mimi Oscar Michael Msume na kuchukua wewe Girlfrida Antony Mandai kuwa mke wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai. Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Endelea.
Kiapo hiki nimekitoa leo tarehe 1 Oktoba 2023 hapa katika kanisa la TAG Deliverance Mission Center Segerea Ilala.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kiapo hicho. Naomba sasa
Mimi Girlfrida Antony Mandai na kuchukua wewe Oscar Michael Msume kama mume wangu
kuwa
kuwa kwa hali na
wa halali
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa wa maisha,
na kuishi nawe
kwa kuishi nawe sasa na kuendelea katika tatizo, katika hali zote za maisha, katika
katika hali zote maisha, Mema katika
neema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
utajiri ama umaskini. Nitakuheshimu.
Nitakuheshimu na kukutii muda wote
Kuwa hai.
tutakapokuwa hai.
Daima.
Daima nitakutii
Kama kanisa
kama kanisa limtiivyo Kristo.
limtiivyo Kristo.
Hivyo
Ninakuahidi
ninakuahidi uaminifu wangu.
uaminifu wangu.
Kiapo hiki nimetoa leo tarehe 1 Oktoba 2023 katika kanisa la TAG Deliverance Mission Center Segerea.
Kiapo hiki. Hebu mpe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi kusimama madhabahuni kuhubiri? Hebu niambie siku ya kwanza ilivyokuwa. Sasa hii ndio kuonyesha kwamba hii ndoa ni takatifu. Amen. Ndoa ingelikuwa ni ya kuchakachua ungesikia na kuahidi uaminifu wangu. Lakini ile ambayo ina misingi, yaani unacheki tu mwenyewe unaona hapa kuna kutetema. Hofu ilikuwepo. Kusimama wewe umelala kwako alafu unaambiwa wewe utakuwa si waziri, si utakuwa nani, unategemea nini? Sasa tukufumba na kufumbua ni mke wa Oscar, yani hivi tu kiaina aina rahisi rahisi, unafikiri kutetemeka lazima kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tu mnipatie hizo pete alafu tuzione ni za aina gani. Nyanyua pete ya mwenzako. Aha, hiyo ya kwako ni ya nani? Ya kwake, ya kwako, ya nani hiyo? Ya kwake.
Basi sawa, naomba tufanye hilo zoezi sasa. Kama unatoa hiyo pete, naomba sasa ufuatishe maneno haya. Hebu sema kwa pete hii. Visha sasa, mvishe tu mke wako tayari. Sema kwa pete hii
Kwa pete hii na kuchukua wewe
na kuchukua wewe Girlfrida Antony Mandai
Girlfrida Antony Mandai kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea.
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Basi hebu mpigieni makofi Bwana Yesu kwa ajili ya kiapo hicho. Frida, ufatane nami maneno haya, sema kwa pete hii mvishe mume wako sasa
Kwa pete hii na kuchukua wewe
na kuchukua wewe Oscar Michael Msume kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea.
Oscar Michael Msume kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu. Amen. Hebu mvishe pete hiyo. Siku hizi kuna mabadiliko, wanaume ndio wanapiga magoti ile kusema tunakushukuru kwa kunikubali. Bwana asifiwe. Si tunashukuru? Sasa sijasema mfanye hivyo, watawacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pete hizo ziwe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Ninaomba sasa niombe, mtakuja mtapiga magoti. Mnaweza kupiga tu magoti hapa. Niombe wa baba wachungaji, mwangalizi, utusaidie kutuongoza kwenye maombi ya kuombea. Na ni mzee wetu Bonaventure na wachungaji wote tulioko hapa, tuwaombee baraka vijana wetu. Tunakushukuru, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Bwana wameweka agano takatifu la kuoana siku ya leo.
Umewaunganisha watu hawa kwa miujiza yako, ambao Bwana wamekubali mbele zako ya kwamba Bwana watatunza ndoa takatifu.
Ninawabariki, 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 ninawabariki kwa baraka za rohoni, kwa baraka za mwilini, kwa baraka za kihuduma, kwa jina la Yesu.
Bwana, tunawabariki watu wako hawa, wape neema katika maisha yao Bwana, uweza wako Bwana ukapate kuwa juu yao. Bwana, tunaiombea ndoa hii iwe ishara katika dunia ya kwamba wewe Mungu upo na wewe huwalinda watu wanaokutumainia.
Kila hila zote za yule shetani hazina mamlaka katika jina la Yesu juu yao. Ninafunga uharibifu, ninafunga hila zote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako Bwana iwe juu yao, ukiwajalia watoto wa kike na wa kiume, uweza wako Bwana ukadhihirike ndani yao.
Baba, ninaachilia baraka, baraka ya afya njema, baraka ya watoto, baraka ya mahusiano mema kwa jina la Yesu wa Nazareti hai.
Familia hii Bwana ikawe utukufu, watu wengi wakuite katika ufalme wako kupitia familia hii.
Baba, husika Bwana, achilia upendo ndani yao, upendo usio wa kawaida, upendo ambao Bwana utakuwa ni wa kujifunza kwa watu wengine, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai.
Neema yako iwe juu yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua, naileta huduma yao mikononi mwako, huduma ya kichungaji.
Utukufu wako Bwana usiondoke, neema yako Bwana isiondoke juu yao.
Baba, achilia mafuta maradufu katikati yao wanapokutumikia kwa jina la Yesu.
Kawalishe, kawatunze, kawagange, uweza wa Roho Mtakatifu kawafunike katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Girlfrida akawe chombo cha kumuinua Oscar katika huduma, na Oscar akamuinue Bwana Girlfrida katika huduma, akakutumikie kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu wa Nazareti hai.
Mungu kawatetee, ukawainue. Mungu kawatetee, ukawategemeze nguvu zote na hila zote za shetani, roho ya
Ninaangusha hila zote zitakazojiinua kinyume nao. Anasema heri wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Yaani wewe, mimi 28 ilikuwa kama mtihani. Sasa naomba Girlfrida utasaini hapa. Hapa hapo. Alafu utasaini na hapa, ngoja hapa Mandai mbele yake. Katika ndoa takatifu na kwa kuahidi uaminifu katika kati yenu kwa kutoa na kupokea pete mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, na kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninawatangaza sasa kuwa nyinyi ni mume na mke katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen.
Jamani, amina. Si unaona mzee Mandai amezaa yani wasichana bomba kweli kweli. Si umemwona hapo Oscar analia. Unajua alikuwa analia nini? Hivyo kweli nimempata. So kwa ajili ya kumheshimu Mungu, tumeanza na Mungu.
Tutatoa sadaka njema kama mbegu ya wanandoa hawa. Hiyo ya katikati, sadaka za Msume na sadaka za mzee Mandai zote zitachanganywa, yaani ukoo huu na huu zichanganywe, kama ndoa ya Oscar na mpenzi wake ya leo imekuwa moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi naomba tusimame tuombe. Mfalme, asante kwa utoaji huu wa kimungu, tunaenda kutoa sadaka zetu. Mbariki baba yule na mama yule tunapoenda kutoa sadaka, wema wako ukaimbe kwenye mioyo yao. Wazazi wa Oscar wakakushangilia wewe Mungu kwa kumpa binti, kwa kuwapa binti mzuri, na wazazi wa mzee Mandai wakashangilia kwa kumpa mtoto wa kiume aliyemtumishi. Wema wako ukaonekana kwenye familia ya Mandai, na kwamba wote waliobaki ambao hawajaolewa, Bwana ukawape wanaume wa kufaa waliyejaa Mungu na wenye kuwapenda wazazi wao kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Sasa tuwaombe maharusi mwanze kutoa kwanza, alafu watu wengine wafuate.
Profesa, Mungu akubariki sana. Kabla sijaomba, sisi kama pia section ya Tabata ambako pia mchungaji Oscar yuko chini ya hii section, tuliona vema tumalize zoezi letu hapa kwa kupata kitu kidogo ambacho wachungaji wamekusanya, wametoa. Kwa hiyo nikaona kwamba nikuletee. Mwangalizi wetu anaumwa, kwa hiyo mimi kwa niaba yake nimefanya. Baba Mwenyezi Mungu utupendaye sana, tunakushukuru mno na tunakupenda. Tunashukuru sana kwa sababu ya hatima ya jambo lililokuwa linasubiriwa kwa muda mrefu sana, hapa ndugu yetu Oscar mchungaji kuunganishwa na mke wake kuingia katika agano la ndoa. Tunasema asante kwa jambo zuri na kwa pande mbili za wazazi kuhudhuria katika tukio hili. Tunashukuru mno pia kwa sababu ya kiongozi wetu kutoka Kigamboni ambaye ndiye mlezi wa kwanza wa mchungaji Oscar. Nishukuru pia kwa habari ya kanisa letu zuri la Deliverance Christian Center hapa Segerea. Nasema asante kwa mambo yote mazuri. Asante kwa watu wako wote ambao wamehusika katika jambo hili. Nitoe shukrani zangu za dhati mbele zako na niombe mbaraka wako hata katika mambo yaliyo mbele yanayoweza kwenda kuhitimisha kulipamba jambo hili baadaye. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu tumekuomba. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana.